Pale ambapo mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri anasalimisha bunduki yake kwa maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai mjini Nakuru. Hii ni siku moja tu baada ya kuandikisha taarifa kufuatia matamshi yake ambayo yalitajwa kuwa ni matamshi ya chuki. Kwako Asiba, je, amefika katika eneo hilo na amefika na wafuasi wake ama amefika akiwa tu peke yake?
Naam, Hassan, ni hakika kwamba mbunge huyo wa Bahati kwa jina Kimani Ngunjiri, Onesmus Kimani Ngunjiri ameweza tu kuwasili mahali hapa akiwa amebeba bunduki hizo na tumeweza kuzinakili katika picha zetu ambazo tutakuwa tukipeperusha katika taarifa zetu za hapo baadaye. Ni kwamba mbunge huyu ameweza kuingia hapa dakika 3 hivi zilizopita akiwa pamoja na yule mlinzi wake wa kibinafsi, akisema kwamba tayari walinzi wa serikali pamoja na bunduki zile za serikali wameweza kuzichukua, na sasa hivi tumeweza kuzungumza naye ingaje tulile katika hali ya haraka haraka, akiweza kuingia katika afisi hizi za DCI hapa mjini Nakuru, akisema kwamba maisha yake yako hatarini kwa sababu ameweza kuhakikisha kwamba bunduki zile zilizokuwa akizimiliki tangu mwaka 1992 ameweza tu kuzisalimisha hapa zote. Na hii ilikuwa tu baada, niseme kwamba hii imefuatia hapo jana aliweza kuwa katika afisi hizi akiweza kuandikisha taarifa kuhusiana na masuala tofauti tofauti aliyohojiwa hapa, moja yake ikiwa akisema kwamba tarehe 15 alikuwa akihutubia wanahabari hapa mjini Nakuru akisema kwamba naibu rais Daktari William Ruto aliweza kutolewa katika makazi yake rasmi katika eneo la Karen, na jana hapo aliweza tu kuulizwa aseme pengine ni njia zipi aliweza kupata taarifa kama hizo. Na katika mazungumzo yetu baada ya kuhojiwa na maafisa polisi katika eneo hili, aliweza kusema kwamba aliweza kupata taarifa hizo kupitia kwa vyombo vya habari, kwa niseme tu kwamba kwa kusoma, na akaweza kujibu au kuzungumza kuhusiana na swala hilo. Na tutakuwa hapa kuweza tu kuhakikisha kwamba pengine baada ya kupeleka bunduki hizo ataweza ni lipi atakaloambiwa, iwapo ataachiliwa, iwapo atakuja tuhutubie. Ni jambo ambalo tutakuwa tukisubiri mahali hapa kujua pengine ni yapi yatajiri. Tuseme kwamba ni si yeye peke yake ambaye ameweza kufanya hivyo. Hapo jana tuliona kwamba mbunge wa Gatundu pia Moses Kuria pia akiweza kupokonywa walinzi wake pamoja na kuambiwa kurudisha, niseme tu kwamba leseni pamoja na bunduki anazomiliki, ikiwa tu niseme kwamba mikakati iliyowekwa na serikali kuhakikisha kwamba yule ambaye niseme kwamba ana mashtaka ya kujibu mahakamani au kile niseme kwamba ana chochote kile ambacho si sahihi ameweza kupokonywa bunduki yake pamoja na walinzi. Na Onesmus Kimani Ngunjiri hapo jana alikuwa niseme kwamba masaibu yake alianza hapo jana baada ya kuitwa katika afisi hizi na kuweza tu kuandikisha taarifa kuhusiana na swala hilo nzima. Tutasalia tu hapa kusubiri kuona atakapotoka ni yepi atakayotuambia, ni mambo gani atakao amezungumza au ni yepi, iwapo kutakuwa na kuandikisha taarifa zingine. Ni jambo ambalo tutasubiri kujua ni lipi litakalojiri. Akifika hapa hakuwa na yote ila tu na mlinzi wake binafsi, hakuwa na mtu niseme kwamba kumleta hapa, na tutasubiri tu hapa kuona ni lipi litakalojiri. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Hassan, langu jina Evans Asiba.
Asiba, kabla nikuachilie, tutakuuliza, tumeona kwamba kuna picha ambazo umecheza hapo awali za bunduki ndefu. Ni bunduki ngapi haswa amefika nazo huyo Kimani Ngunjiri?
Hassan, vile tulivyoona ni kwamba tumeweza kuona bunduki moja, sitaweza kusema pengine ni aina gani, na pamoja na ile ndogo ambayo pia tuseme kwa jumla ni kaa mbili pamoja na leseni ya kumiliki bunduki hizo, na tutasalia tu hapa kuweza kujua pengine kwake atuambie kutoka kwa mdomo wake pengine ni ngapi ameweza kusalimisha kwa maafisa wa polisi na pamoja na leseni yake.
Shukran sana Evans Asiba ukitujia kutoka kaunti ya Nakuru.